Leo linasema mume bandia, mke bandia. Ni wapi? Fuatana nami tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo na jioni ya leo, jina lako litukuzwe. Karibu tunapokwenda kujifunza masomo haya ya Kaya na Familia, tunaomba utufungue na utuelekeze namna ya kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi kwa jina la Yesu, amen. Mke bandia ama mme bandia. Wengi watajiuliza, mume bandia huyu yukoje? Mke bandia yukoje? Si ndio? Kila mtu anatamani kujua mume bandia ama mke bandia ni mume wa namna gani ama ni mke wa namna gani. Iko hivi, dunia yetu leo imekwenda mbali zaidi, sio kama enzi zetu, zamani zetu. Jamani, na mimi na zamani yangu, si ni kweli?
Ndiyo.
Dunia yetu leo iko kisasa zaidi. Dunia yetu leo iko kimtandao zaidi. Kwa hivyo yako mambo yanayofanywa na vijana, hata baadhi ya watu wazima, aidha na mke wake ama na mume wake, lakini anakuwepo mume bandia na mke nani bandia.
Ndio.
Mume bandia huyu ni wa namna gani? Savera, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Haya, karibuni.
Mambo
Kwa habari yako?
safi, mzima wewe?
Mimi ni mzima.
Habari za siku nzima?
Nzuri.
Nimekumisi.
Hata mimi pia mpenzi wangu.
Pole sana mke wangu, najua umechoka sana siku ya leo.
Asante sana mume wangu mtarajiwa Lazizi.
Naam, asante sana, napenda sana vimaneno vyako vizuri vya kuchombeza.
Yaani hata mimi mwenyewe huwa nakupenda sana. Jamani, Mungu alichelewa kunikutanisha na wewe.
Asante sana mke wangu mpendwa, nakupenda sana.
Asante sana. Vipi, umelala?
Hapana, bado sijalala.
Kwa nini?
Siwezi kulala bila kuchati na wewe.
Basi naomba uende kitandani basi. Mimi napenda sana tuchati ukiwa umelala.
Of course nipo kitandani, sijajua unafanya nini sasa hivi?
Umevua nguo lakini?
Naam?
Umevua nguo?
Ndiyo nimevua, lakini nimebakiza pens tu hapa, mbu asining'ate sana.
Sasa pensi umembakizia nani? Si uvue.
Usijali, bila shaka nitavua kwa ajili yako.
Hata mimi nimevaa ile night dress yako ulioninunulia siku ile.
Nafurahi sana kusikia hilo. Unajua nini mpenzi?
Ndio.
Kitu cha kwanza nimekumisi sana, na pia nimemisi sana ukikaa kifuani kwangu ukalala.
Hata hivyo sasa hivi tu niko kifuani mwako, usijali.
Nafurahi sana kusikia hivyo na natabasamu sana, naona kama vile nipo karibu na wewe.
Asante sana. Hata mimi mwenyewe naona kama niko karibu nawe sana. Yaani napenda sana sauti yako mpenzi wangu.
Naipenda pia sauti yako mpenzi wangu, I love you so much.
I love you too much.
You're my beloved mama.
Wow.
Baada ya hapo kinafuata nini? Wako mbali sasa. Mmoja yuko kwao na mwingine yuko kwao. Wanachati sasa kwa namna hiyo. Mwili umesisimka. Kinafuata nini? Karoti. Kwa hivyo, kwa sababu ya kufanya vitu kama hivi vinawapelekea vijana wengi kuingia kwenye vitendo visivyofaa. Mume bandia, mke bandia havifai na sio halali. Kwani ndizi zilitengenezwa kwa ajili ya mambo hayo? Tango,
Hapana.
karoti, sabuni.
Hapana. Hapana.
Au niongezee? Niishie hapo.
Ongezea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kijana wa kiume anaposisimkwa na mwili, kwa nje anaonekana ni mwaminifu, lakini kwa ndani ana mke bandia. Binti wa kike kwa nje anaonekana ni mwaminifu, lakini ndani ana mume bandia. Akitoka hapo Anakwenda kwenye simu yake. Wangapi wanatembelea Facebook? Hamna simu janja tonyanama. Kuna sehemu Facebook ukienda utakutana na habari zingine. Kuna story kule, sitaki kuzitaja msije mkaendako. Akitoka hapo anaanza kutazama picha za ngono. Picha za nini?
Za ngono.
Za ngono. Akishatazama zile picha bado na zenyewe zinasisimua nini? Mwili.
Mwili.
Kwa hivyo mwili umekwisha kusisimka, anaona sasa ili aupoze mwili atumie sabuni, atumie tango, karoti na ndizi. Matokeo yake binti unajiharibu wewe mwenyewe. Kijana wa kiume unajiharibu wewe mwenyewe. Ukiamua kuwa mwaminifu uwe mwaminifu kweli kweli.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uwe mwaminifu, jiepushe na maongezi yasiyofaa.
Kweli kweli.
Jiepushe na kutazama picha zisizofaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo hata watu wazima wanatazama picha hizi zisizofanya nini? Zisizo na msaada wowote kwao. Kwani ukitazama picha ya ngono inakusaidia nini? Kipi usichokijua? Eti ninaongeza ufundi. We, ufundi kwenye video. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wamejitengenezea wanaume hawa wabandia na wanawake wabandia ambao kwa kawaida kabisa, daktari utakuja kufundisha hivi? Hapana. Utapitia, ubarikiwe. Matokeo yake unajiharibu. Binti wa kike unaingia kwenye ndoa, halafu unamuona huyo mwanamume hawezi. Afanye nini?
Hawezi.
Hawezi. Maana utamjuaje ni kibamia wakati hujawahi kuona vibamia? Umezoea karoti, umezoea ndizi, umezoea tango. Sasa unakwenda kukutana na mwanamume unamuona hafanyi nini? Hawezi. Kijana wa kiume umezoea sabuni, matokeo yake unaingia kwenye ndoa, uwezo ulishamaliza. Umeishia kwenye sabuni. Mishipa yote haina kazi. Una faida gani? Swahili wanasema mwanaume asifiwi sura. Si ni kweli?
Ndio.
Hasifiwi sura, anasifiwa kazi. Uwezo wa kazi huna, uliishia kwenye sabuni. Wakati ujana wako uliutumia vibaya kwa kuwa na mume bandia na mke nani bandia. Yako madhara makubwa kwa kutazama picha zisizofaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba wanawake watatu waje. Mke nini? Mume nini? Havina faida. Muda wangu umekwisha. Mungu awabariki.